Katika kijiji cha Eka Tano Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wasiwasi umetanda kufuatia mauaji ya watoto wawili katika hali ya kutatanisha nyumbani kwao.
Hiyo watoto wameuawa na kijana alikuwa amefungwa mikono, halafu kichwa yake ikaingizwa kwa bucket iko na maji, na hata msichana naye aliingizwa kwa kichwa kwa bucket ya maji. So far hatujajua ni nani ametenda hiyo kitendo.
Mama yao aliyekuwa ndani ya nyumba hiyo na watoto hao anasema mlango wa nyumba yake ulibishwa na anakumbuka tu kuwa alipoteza fahamu na alipoamka aliwapata watoto wake wameuawa bafuni.
Kuja hapa nikakuta baba mwenye watoto akiwa peke yake. Nikamuuliza ni nini mbaya, akaniambia hapana, ingia uone watoto wangu wameuliwa. Wakati niliingia nikaona kweli ni watoto wawili wameuliwa. Mmoja ako kwa ndoo ndani na kichwa na mmoja amelala akiwa amefungwa mkono. Sasa wakati niliona nikatoka, nikachukua pikipiki imekuwa hapo kwa barabara, tukaenda mpaka Lamada Police Station. Nikawaeleza na hapo hapo wakakuja, tukakuja nao pamoja na wakaanza uchunguzi.
Inadaiwa kuwa mama huyo hakuripoti kisa hicho katika kituo chochote cha polisi. Badala yake alikimbilia nyumbani kwa mumewe ulio umbali wa kilomita 2 kutafuta msaada.
Baba watoto walikuwa kwa kazi, yeye ni kuitwa aliitwa na akakuta kitendo imetendeka, lakini mama alikuwa kwa nyumba.
Kisa hicho kimezua hofu katika eneo hilo huku wakazi wakiomba usalama uimarishwe katika eneo hilo.
Watu walipiga duru na walipopiga duru, kulingana na vile nilisikia, ndio watu wengi wakawa wamejaa hapa.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Kikuyu Catherine Ringera, kufikia sasa wamemkamata mama wa wawili hao huku uchunguzi zaidi ukiendelea.
Kwa saa hizi ningependa kusema tumeenda na mama ndiye atusaidie kwa uchunguzi,
Miili ya wawili hao imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Thogoto ikisubiri uchunguzi wa maiti kufanyika.
na tunaomba tafadhali tujaribu kutafutia hiyo watoto justice, hata wakiwa pahali wako, kwa ile Mungu aliwaumba, kwa vile watoto ni innocent na wameenda pahali mikononi mzuri kwa ule mwenyewe aliwaumba. Lakini ni vizuri wakiwa hata huko juu mbinguni wajue ukweli imetendeka hapa chini duniani.
Robi Omondi, K24, Wikendi.